Tanzania, sababu wanaojifungua kwa upasuaji kuongezeka. Hii habari ipo ukurasa wake wa 6.
Sasa hivi hiyo kawaida.
Wanajifungua sana kwa upasuaji.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi pia hata wanaojifungua wengi ni mabinti eh?
Mabinti wadogo wadogo.
Wadogo ya.
Ni mabinti ambao wameshakutana na mambo mengi huku wanajadiliana wenyewe, kwa hiyo anajua kabisa kwamba nikijifungua kwa operation, kwa dhana zao wenyewe kuna vitu nitaepusha, nabaki kuwa binti na vitu kama hivyo.
Anafikiri ndo ne. Eh.
Lakini kuna watu ambao labda wanaepuka maumivu.
Da, bana. Bana,
Kwani lile ni jambo la kutaka mtu ajifungue kwa operation au ni
Mtu mwingine anataka mwenyewe, anaomba kabisa.
yeah.
anamwambia daktari?
Yes.
Ndio, wapo wengi tu
Anaomba mwenyewe, yani ukiachana na zile sababu ambazo zitakulazimisha kufanyiwa operation, lakini kuna yule ambaye anaomba kabisa kwamba bwana mimi, na anajiandaa kabisa kwamba siku fulani, si anakuwa na kalenda yake tayari anajua.
Ndio. Yeye. Ndio.
Yes, kwa hiyo yeye na daktari wake vizuri kabisa anaomba kwamba mimi bwana nataka kufanyiwa operation.
Hapa wataalamu tabii tuzungumze nao.
Hii kali kubwa kuliko.
kabisa. Na
Wataalamu.
Yaani kumbe inawezekana mtu akaomba tu.
Mm.
nilikuwa nazungumza na mtaalamu mmoja kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe.
Mm.
Naye pia alijaribu kuzungumza jambo hili la sababu za wanaojifungua kwa upasuaji kuongezeka.
Ndio.
Ndio.
Yeah, ukiachana na hii ambayo Nana ameizungumza kwamba kuna wengine wanataka wenyewe, lakini pia aligusia jambo la lishe kwamba wajawazito pia wengi hawapati lishe sahihi.
Ndio. Mm.
Ndio.
Kinachokuja kutokea, wanakosa nguvu ya kupushi mtoto.
Ndio.
Ndio.
Sasa ili kunusuru uhai wa mama na uhai wa mtoto, wataalamu wa afya wanaamua kutumia njia hiyo ya upasuaji.
Mm. Ndio.
Sasa inakuwa lazima hiyo ili kumwokoa mama na mtoto.
Yeah, kwa hiyo huwa wanasisitiza pia masuala ya ulaji, kwa maana ya kuzingatia lishe bora, nayo
Ndio.
Ndio.
pia ina umuhimu sana kwenye eneo la kupushi mtoto.
Ndio maana inatakiwa sana mwanamke aende clinic wakati wa
Ndio. Clinic.
Kabisa kabisa.
ujauzito, kwa sababu hizo elimu zinapatikana pia clinic.
Ndio. Ashauriwe vyakula
Si
Uko kliniki
vya
ndio?
ya
kutumia. Ndio.
Yes.
okay. Ni
Muhuri wa Moto.